Nafuatia Mheshimiwa Amandus Julius Chinguile, atafuatia Mheshimiwa Ritta Kabati na Mheshimiwa Hamisi Tabasamu ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niungane na wenzangu awali ya yote kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Lindi na wilaya zake ni kati ya maeneo ambayo yameathirika sana na El Nino, lakini pia kaja kimbunga Hidaya, na nyakati zote Mheshimiwa Rais alituma wasaidizi wake akiwemo Mheshimiwa Waziri na kuja kwenye maeneo hayo husika. Lakini pili, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi pamoja na Naibu Waziri, Katibu Mkuu wa Wizara na wataalamu wote kwa kazi kubwa na mzuri wanayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu waziri ni msikivu, lakini waziri huyu anajali sana. Waziri huyu simu yake hata ukipiga saa 8 ya usiku, Mheshimiwa Mwenyekiti, anapokea. Anakusikiliza, mnashauriana, mnatafuta ufumbuzi wa jambo ambalo linakukabili. Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza sana, lakini tunakushukuru sana. Hata pale aliposhindwa kuingia wakati ule wilaya ya Nachingwea na Liwale vikiwa kisiwa, Mheshimiwa Waziri kuna chochoro zingine alipita zilikuwa haziwezekani kupita kwa nafasi yake kama waziri, lakini alisema, Mheshimiwa Mbunge, nimekuja kufanya kazi hapa ya wananchi, twende site. Tulipita kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Na kwa kweli kabla ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilifikiri kwamba kwa sababu kulikuwa na mambo ambayo nilikuwa na kiu nayo, nikasema sasa shilingi ya waziri nitaondoka nayo kurudi nayo kule Nachingwea. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa wema huu uliotufanyia, lakini kwa namna ulivyotujali tukiwa na shida, siondoki na shilingi yako kwenda nayo kule Nachingwea. Badala yake tutaendelea kuomba utusaidie hata yale mambo mengine ili yaweze kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo barabara ya Masasi Nachingwea mpaka Liwale kilomita 175. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ilishawekwa kwenye mpango wa kujengwa kuanzia 21 22, 22 23 na baadaye ikaingizwa kwenye mfumo wa EPC plus F mwaka jana, na tayari mkataba ulisainiwa tarehe 16 mwezi wa 6 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya mambo ambayo yamechelewesha sana maendeleo kwenye mikoa ya kusini ni pamoja na mawasiliano, miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutiliana mkataba ile saini ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami, wananchi wa mkoa wa kusini kwa maana ya Lindi, lakini barabara hii inanufaisha majimbo manne: jimbo la Nachingwea, jimbo la Ndanda, jimbo la Masasi na jimbo la Liwale. Tumekaa mkao wa kusubiri na huku tukiendelea kumwombea dua njema Mheshimiwa Rais kwa wema aliyoufanya kuelekea hata kusaini huo mkataba. Ni hatua kubwa na mzuri sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wananchi sasa wamebaki hawaelewi chochote kinachoendelea kuhusu ujenzi wa barabara hii, sasa inakimbilia mwaka. Na naibu waziri hapa amejibu kwenye swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecily Mwambe kwamba mradi ule utatekelezeka kabla ya bajeti hii kwisha, ambayo kimsingi Mheshimiwa Mwenyekiti, tumebakiwa na mwezi mmoja kipindi cha bajeti hii kwisha. Nimuombe Mheshimiwa Waziri atakapokuja kuhitimisha hotuba yake aweze kutoa ufafanuzi ambao utawafanya wananchi wa majimbo yale manne kwa maana ya Nachingwea, Ndanda, Masasi na Liwale waweze kujua nini kinaendelea. Tunajua nia njema ya Mheshimiwa Rais na nimeona kwenye hotuba yako hapa ya bajeti Mheshimiwa Waziri, lakini mimi kama mbunge najua wananchi wanatamani kujua zaidi serikali yao ina nini kuhusu ujenzi wa barabara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, iko barabara nyingine ya kutoka Nanganga kwenda Nachingwea kilomita 43. Mheshimiwa Waziri, wakati uko pale Nachingwea tulizungumza, na hii mimi ni kuombe sana, tayari upembuzi yakinifu unaendelea. Basi baada ya kumaliza, ili na sisi tuende mkoani tukiwa na uhakika wa usafiri, utusaidie kuhakikisha hii barabara kwa kipande kile kilichobakia kiweze kujengwa na tuweze kufika mkoani vizuri. Lakini kwenye eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana serikali kwa ajili ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka pale Nanganga Ruangwa kuelekea Nachingwea.
Tunaishukuru sana serikali, kazi hii kubwa ni mzuri, na sisi kama wana Lindi na wana Nachingwea tunaendelea kuunga mkono juhudi hizi za Mheshimiwa Rais, tunapongeza sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, iko barabara nyingine ya kutoka Nachingwea Kilimarondo mpaka kwenye mto pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mto Lumesule. Mto Lumesule unaunganisha kati ya mkoa wa Lindi na mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuombe waziri hapa, yani kilomita 90 kutoka Nachingwea kwenda Kilimarondo zinamilikiwa na TANROADS. Alafu kuna kilomita 16 zinamilikiwa na TARURA. Upande wa Ruvuma wanamiliki TANROADS. Na hata lile daraja limeshafanyiwa usanifu, waliofanya ni TANROADS. Sisi kwenye vikao vyetu vya mkoa tulishamaliza jambo hilo, na tuombe jambo hilo ulichukue ili barabara yote iweze kuhudumiwa na TANROADS, tuweze kupata sasa uhakika wa kuendelea kujengwa barabara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Kibiti Lindi wenzangu wameizungumzia. Mheshimiwa Waziri, kwa bahati nzuri umeipita sana hiyo barabara. Hiyo barabara ina mashimo makubwa na sasa imekuwa ni adha. Na hii kimbunga Hidaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuja kutuonyesha maeneo mengine ambayo tayari yalishakuwa mabovu. Hii barabara tumeipigia kelele kwa muda mrefu sana. Muone namna ambavyo wizara mtaendelea kuona namna ya kukarabati hii barabara. Na Mheshimiwa Waziri, kwa namna ilivyo kwa sasa, kuna maeneo ambayo hayafai kuweka vilaka tena, yanafaa kubadilisha kabisa kwa sababu imeharibika. Sehemu ambayo ungeweza kutembea kilomita kwa muda fulani, lakini utakwenda kwa mwendo mdogo kiasi ambacho shughuli zingine za wananchi zinasimama. Otherwise, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niendelee kumtakia heri Mheshimiwa Waziri na timu yake. Kazi wanayoifanya ni mzuri, Watanzania tunaiona, lakini utakapokuja ku wind up bado niendelee kukuomba tena, sema neno kuhusu barabara ya Masasi Nachingwea Liwale, ili wananchi wa maeneo hayo waweze kutulia mioyo yao, ili wajue kabisa kwamba Mama Samia Suluhu Hassan yuko kazini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.